Kwamba ushawahi kwenda kwa mganga labda kutaka labda vitu vyako vikae sawa?
Mganga uchawi upo na Mungu yupo, tutegemea unachokiamini kipi.
Mm. Wewe ushaenda kwa mganga? Like ushaipelekwa labda kwa mganga kwamba huyu anaweza akakusaidia nyota yako ika
Unaona
Zamani sana.
Kusafisha nyota.
zamani. Kipindi hujaanza muziki au kipindi uko kwenye muziki?
Hata sijaanza hata muziki.
na kile kupeleka mziki au mapenzi?
Kilinipeleka mapenzi bwana mwenye hela.
Ulikuwa unataka mtu mwenye hela?
Alimpata sasa.
Mtu mwenye hela.
Eh?
Ulimpata ukataka kumtia loki.
Nilimpata kaona ananichanganya.
Ehe.
Nikasema Mungu mtie loki kidogo lakini
Iliweka out. Ilifanikiwa? Haikufanikiwa?
haikufanikiwa.
Akachomoka?
Unajua vitu vingine ni vya Mungu.
Eh.
Nikaona loki
Loki kakataa.
Kwa kimuziki hujai kwenda kabisa kwa mganga like kuona kwamba okay, mbona mimi napambana, mbona niko serious na bado naonekana kwamba sifanyi kitu, labda nitumie namna nyingine.
kagoma. Hizi mimi naamini vitu vingine ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Eh.
Sasa
Nishatamanigi sana nikaona sasa mbona mama kwanza nishajaribu
Eh.
Mm.
Mm.
havikutiki.
Eh.
Mm.
Ngoja hapa nijaribu kupambana lakini naona kuna kuendelea huku.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo huyu wa sasa hivi June 16 uliposti picha ya Fred Vunjabei, alafu ukaandika happy birthday, ukaweka emoji ya keki pale, alafu ukamalizia na roho yangu.
Kunahitaji naenda.
Unamposti sana, sio mara moja, sio mara mbili.
Au brother.
Au ndio ulitaka kwenda kumpiga loki?
Piga pini.
Unajua Fred ni mtu, yani Fred ni mtu ambaye anasupport sana.
Mm.
Muda mwingi sana.
Kwa nini unasema roho yangu? Alafu ni Instagram publicly
Ni roho yangu kwa sababu unaweza nikasema yani
Mm.
kwenye mic yamba.
mimi sina kaka.
Mm.
Yani sina kaka na dada. Kwa hiyo Fred ni kama kakaangu mkubwa.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo ni vitu
Anakusupport kwenye nini?
vingi sana.
Mm.
Maisha ya kawaida, kiushauri, maisha ya kawaida, yani kivyovyote
Mm.
Kwa hiyo kaka ndo unamwekea na emojis.
kifamilia. Ni upendo. Yani kopa ni maana ya upendo.
Mm.
Katika ukaka huo mbona ilileta kama shida wewe na Nai Official, inaonekana kama kuna namna fulani hivi mnamgombania Fred Vunjabei, especially wewe pia ulikuwa umechora tattoo ya
Mhm.
Mpaka leo sijafuta, of course.
Fred Vunjabei.
Ipo ya.
Iko hapo.
Yeah.
Hiyo tattoo ilileta shida hiyo.
Kwa nini inaleta shida? Sijui, unajua kila mtu anavyochukulia kwa upande wake. Mimi nichukua kama tu brother, yani mpaka mimi nime appreciate na. So kila kitu naweza kusema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilicho appreciate. Sasa ngoja basi mimi mwenyewe nilipenda.
Umchore na tattoo.
Mm.
Nilipenda memory.
Mm.
Okay. Kwa hiyo wewe na Nai, unajua ilileta beef ile na ikaleta shida kidogo, of course naye akajibu.
Kwangu mimi.
No, kwenye mitandao ya kijamii tuliona yale maneno mnarushiana. Because wewe ulivyopost hiyo tattoo, naye akaja naye akaona ni kama vile ile kuna namna alitumia, kuna kauli kama yani unajilengesha fulani hivi na nini.
Mimi. Inawezekana sitajiri.
Ah, ndio sasa kwani unajilengesha kwa Fred?
Sasa sikasema, sasa inawezekana sitajiri.
Eh.
Mtu akisema unafanyaje? Nimkatalie kwamba mimi nikubishie wakati ushasema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisema sawa, as long as mimi ndo najua.
Hiyo dude hapo mfanye nyeupe hapo kwa mkono ni nini amba?
Ni yangu.
Ni nini? Yaani nataka kujua ni nini?
Ni ya kwangu.
Ni nini ionyeshe hivi?
Hii ni nani tu ya kwetu?
Ni nini?
Ni asili tu ya kwetu.
Ni asili kwa maana ya kwamba inakulinda au ni asili kwa maana gani?
Ni ulinzi tu nyumbani kwetu. Of course.
Ah, okay. Na
Yaani hii ukitaka kuvalishwa lazima uende nyumbani kwanza.
Wewe na Fred Vunjabei mko kwenye mahusiano au ni nini?
Hapana. Ni kakaangu.
Kaka yako.
The Switch.